Ni mjumbe wa kudumu wa kamati kuu ya chama. Hiyo ni active duty. Hiyo sio semi retirement. Hiyo sio retirement. Kwa hiyo mwenyekiti,
Hukimbii bado, hukimbii, hukimbii. Hii kitabu hiki unachokipenda sana
kinakubana. Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, naomba mniruhusu nimshukuru kipekee kabisa Mheshimiwa mwenyekiti wetu. Tumefanya kitu ambacho hatujawahi kufanya katika chama hiki tangu kianzishwe. Tumefanya uchaguzi ambao hatujawahi kufanya katika historia yetu kama chama. Ukweli wa Mungu ni kwamba jana
kabla hata hatujafika mahali popote pa kuanza kupiga kura na nini, nilikuwa nazungumza na mwenyekiti. Tumekaa mahali hapo kwenye viti hapo, tumekaa uraiani kwa mara ya kwanza, na tumezungumza mambo mengi sana tukiwa pale, na kitu kimoja ambacho tulikizungumza ni kwamba hiki ambacho tulikuwa tunakifanya na ambacho tunakikamilisha
kesho kesho kutwa, tumeweka a golden standard, tumeweka standard ambayo sasa chama kingine chochote katika nchi hii tunawadea, tunawaambia kama wanatuweza wafikie hicho kiwango chetu. Tumeweka a golden standard. Tumefanya uchaguzi wa kihistoria. Tumefanya uchaguzi huru. Hakukuwa na mizengwe. Friction za hapa na pale, yes. Matatizo ya hapa na pale, yes. Mivutano, yes. Lakini hakukuwa na mizengwe. Ulikuwa uchaguzi huru. Kila mwenye haki ya kupiga kura alipiga kura yake, na kura yake ilihesabika na kura yake ilihesabiwa. The votes were not only counted, the votes counted. Sio tu kura zilihesabiwa, kura zilihesabika. Matokeo ambayo tumeyapata ni matokeo ya kura halali. Na mwenyekiti, umefanya kitendo cha heshima sana kuconcede, kukubali matokeo hata kabla hatujafika hapa. Licha ya yote, ulipata muda wa kutweet na kutupongeza na kukubali matokeo. Kwa tunaweza tukasema tumefanya uchaguzi wa haki kwa sababu sisi ni watu wa haki. Na bora zaidi, tumefanya uchaguzi wa wazi. Katiba yetu inatumia hayo maneno, hivyo vigezo vitatu kuwa ndio vigezo vya uchaguzi wa CHADEMA: uchaguzi wa haki, ulio huru na wa wazi na wa kidemokrasia. Tumefanya uchaguzi uliofuatiliwa na Watanzania ndani ya nchi na nje ya nchi. Tumefanya uchaguzi ulioangaliwa, uliokuwa observed na marafiki zetu wa jumuiya ya kimataifa na marafiki zetu wa asasi za kiraia na marafiki zetu wa vyama vya siasa na serikali kupitia ofisi ya msimamizi na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Tumefanya uchaguzi ulio wazi, haujawahi kutokea katika historia yetu. Na yote hii tumshukuru na kumpongeza mwenyekiti wetu kwa sababu aliahidi hivi. Sasa mwenyekiti, wapiga kura wamesema, wapiga kura wametamka, na wewe umekubali kauli ya wapiga kura. Tunakushukuru sana. Mimi naomba niseme, labda nitaisema baadaye kidogo, lakini nataka niiseme hata sasa hivi kwa sababu unaondoka. Mwenyekiti wetu ameongoza chama chetu kwa miaka yote hiyo ambayo tumeisema. He is the longest serving party chairman katika historia ya chama chetu. Watangulizi wake walitumikia kipindi kimoja kimoja cha miaka 5, miaka 10 jumla kwa wote wawili. Mwenyekiti wetu ametumikia vipindi vinne, 20 years, 20, 21 years, tulikuwa tunabishana kipindi fulani, 20 au 21, lakini ni miongo miwili. Mwenyekiti wetu alipochukua hiki chama kilikuwa na wabunge 5. Amekipeleka mpaka kikawa chama kikuu cha upinzani. Amekipeleka kikaunda kambi rasmi ya upinzani bungeni aliyoiongoza kwa miaka 10. Amekifanya kuwa chama kikubwa kuliko pengine CCM. Nasema kuliko CCM kwa sababu CCM haijawahi kuwa chama cha siasa. CCM ni chama dola. Kuna tofauti ya chama cha siasa na chama dola. Chama dola ni cha usalama wa taifa, cha mapolisi, cha wakurugenzi, cha kina Jecha, cha kina Lubuva, cha dola. Huwezi ukailinganisha na chama cha siasa kama CHADEMA. Kwa mwenyekiti wetu ameongoza hiki chama, amekifanya chama kikuu, chama kikubwa cha siasa katika historia ya nchi hii. Mwenyekiti, historia yetu itakapoandikwa baada ya mimi na wewe kuwa tumeondoka dunia hii, watatambua huu mchango wako wa kufanya multi-party politics kuwa viable katika nchi hii. Kwa tunakushukuru sana, pamoja na kwamba you are not going anywhere yet, huendi popote bado, lakini lazima tukushukuru. Sasa nisikuchoshe, manake nilisikia, nilioverhear simu fulani hivi inasema, tumefurahi sana, njoo nyumbani. Tusikuchoshe sana. Naomba niunge mkono Tumkaribishe mwenyekiti wetu asemezane na sisi kidogo kabla hajaenda nyumbani. Anahitaji kupumzika. Huu mtiti huu haukuwa mdogo. Haukuwa mdogo. Unaenda kupumzika kidogo tu mwenyekiti. Take a vacation. Ukirudi huko fresh, tunaingia kwenye mapambano tena kujenga hiki chama, kwa sababu tunahitaji a lot of rebuilding. Kwa hiyo naombeni mniunge mkono tumkaribishe mwenyekiti wetu asemezane na sisi kama nilivyosema. Mwenyekiti, karibu, karibu sana. Karibu sana mwenyekiti.
Bavicha, CHADEMA, Bazecha, oh, oh, oh. Bawacha, Bavicha, CHADEMA, Bazecha.
Asante, asante sana. Makamanda Peoples. Bado. Bado. Peoples. Mheshimiwa Mwenyekiti, Makamu Mwenyekiti Bara na Zanzibar, Mheshimiwa Katibu Mkuu, manaibu katibu wakuu wanaomaliza muda wao, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Zanzibar unamaliza muda wako, ndugu viongozi wote wa Baraza Kuu na Mkutano Mkuu kwa ngazi mbalimbali zetu za chama, wanachadema wengine wanaonisikiliza katika ngazi mbalimbali za wanachama wao, wapenda demokrasia katika nchi yetu, mabibi na mabwana, nasimama hapa nikimshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwanza kwa kutujalia katika mikutano hii hadi tunafika hatua hii, wote tukiwa salama salmini. Pili, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa namna alivyoniwezesha kwa kipindi chote cha uongozi wangu katika chama hiki kukijenga chama chenye heshima, chama chenye hadhi, chama chenye maono, chama kilichojaa matumaini ya watu wote wanaotamani kesho iliyo bora zaidi. Nisingependa kuwachosha kwa maneno mengi. Niliahidi katika maeneo mbalimbali kwamba tutafanya uchaguzi wa kihistoria. Japo wengi waliamini Mwenyekiti Mbowe anadanganya, nafikiri dunia sasa imeona yenyewe kwamba kile tulichoahidi tunakitenda. Na washukuru wenzangu wote ambao kwa pamoja tulipanga mkutano huu na maandalizi yote ya uchaguzi wetu. Tumemaliza salama. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na kushukuru sana mwenyekiti unaoingia kwenye madaraka na makamu wako na safu yako yote ambayo mtawajibika kukiongoza chama hiki. Mnanikumbusha wakati baba wa taifa Mwalimu Nyerere anatoka madarakani baada ya kuongoza taifa hili kwa miaka 25, Akimkabidhi kijiti ama nafasi ya uongozi wa serikali baba yetu hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi. Mwinyi aliingia kwa hofu wa nchi, akijiuliza kama kweli anaweza kavaa viatu vya Mwalimu. Ulikuwa woga, lakini aliweza kuvivaa viatu vya Mwalimu, japo kila mmoja ana vionjo vyake, na maisha yakaendelea na nchi ikaenda mbele. Sasa napokukabidhi vijiti vya kukiongoza chama hiki, ndugu yangu Tundu Antipas Lisu, niruhusu niongee mambo mawili ya msingi, nikiyamaliza niwaage. Ni kweli tumefanya uchaguzi jana hadi leo uliokuwa huru, wa wazi, wa haki, ambayo kila binadamu mwenye akili timamu ameiona. Lakini uchaguzi ni mchakato. Uchaguzi kuwa huru, wa haki na wa wazi halipaswi kuwa tukio la siku moja. Linapaswa kuwa mchakato wote unaojenga hadi siku ya mwisho. Nimesema mara nyingi na nasema tena, kwa namna ambavyo wagombea mbalimbali na washabiki wao walivyojinasibu katika kujenga kampeni za uchaguzi huu, zimekiachia chama chetu majeraha makubwa. Na hili ni jambo wanachadema tusipolikubali na kulikiri, tutaumiza brandi ya chama chetu ambayo tunapaswa wote kuiponya. Ni kwa maana hiyo basi nilisema na ninasema tena, tumemaliza uchaguzi leo kwa kumshukuru Mungu na tumewapata viongozi. Lakini ambacho ni kweli na tunapaswa tukiseme ni kwamba uchaguzi huu umeacha majeraha mengi ndani mwetu. Ushauri wangu kwa viongozi wangu mnaoingia madarakani, kakiponyeni chama chetu. Mimi niliahidi ningeshinda, ningeunda tume ya ukweli na upatanishi, watu wakazungumze yaliyojiri kwenye kuelekea uchaguzi huu, pale watu waliokoseana adabu, walipovunja nidhamu, walipokosa maadili, walipokibangaza chama chetu, wakasameane, wapeane mikono ili Chadema yetu ikawe stronger zaidi. Kwa hiyo ushauri wangu wa kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti na timu yako, na waasa sasa kama baba wa chama, sina hakika ni waase ama ni waagize. Kama mnaniheshimu kama mtu ambaye mnatambua kazi niliyofanya kwenye chama hiki, na waagiza haraka, undeni tume ya ukweli na upatanishi, katibuni majeraha ili muweze kujenga umoja. Nilisema jana na narudia leo, ushindi wa yeyote katika chama hiki ni ushindi wa chama. Asitoke mmoja wenu Akatawaliwa na kiburi cha ushindi. Oneni ulazima tena wa haraka wa kutibu majeraha, healing the wounds of the electoral process that we had to go through. Hapa kuna watu wamepondeka mioyo, sio kwamba hawakubali matokeo, tunakubali matokeo, lakini tunakubaliana tumekanyagana kusikokuwa kwa lazima. Hilo jambo kalirekebisheni ili sura, taswira ya chama chetu ikaendelee kuwa bora zaidi, sio tu kwa wanachama kwetu, hata ninyi katika uongozi wenu mkafanye uongozi wenye furaha, wenye amani na watu wengine, usiokuwa na visasi. Kumbuke salamu yetu ya no hate, no fear. Jambo la pili ambalo nawaagiza wote, mnatambua kwamba tumetengeneza katiba nzuri sana kwenye chama chetu ambayo inagusa maeneo mengi ya msingi. Tembeeni katika katiba ya chama, msitembee kwenye mapenzi yenu binafsi ama hisia zenu binafsi. Tembeeni kwenye katiba ya chama chetu. Wakati wote kijengeni chama hiki kwa kupitia katiba. Pale ambako mnafikiri kwenye katiba kuna upungufu, shirikisheni wengine, fuateni taratibu za kistaarabu za kidemokrasia, rekebisheni katiba, jengeni taasisi. Kwa leo yananitosha. Nishukuru sana familia yangu kwa namna ambavyo kwa muda wote wa utumishi wa chama hiki kwa kweli walinivumilia sana. Hata leo matokeo yalipotoka, mtu wa kwanza kunipigia simu alikuwa binti yangu, baadaye akanipigia mama yake, nikaongea nao, nikampa Lisu simu akazungumza na mke wangu, kwa sababu historically sisi ni familia, ni marafiki wa kifamilia. Mama akashukuru, akaambia maliza haraka baba, njoo nyumbani nikupikie supu. Wanachadema wenzangu, kakiendelezeni hiki chama pale tulikoishia sisi. Na waomba wanachadema wote, viongozi wote wa makundi yote, wasaidieni viongozi hawa, kwa sababu wanachokiongoza sio mali yao, wanaongoza taasisi ambayo wote sisi ni wadau na Watanzania wote ni wadau. Basi tushikamane ili chama hiki kikawe na kesho iliyokuwa bora zaidi. Mimi mnajua ni mfanyabiashara na ninashukuru likizo ambayo nimepewa ya kibiashara, lakini nashukuru hii likizo ya lazima nimepewa kupitia kitu nilichokijenga mwenyewe. Wakati mnyukano umepamba moto, wako watu waliniambia, Mheshimiwa Mbowe, toka tutakuathiri. Nikasema nitafia kwenye demokrasia. Kwa hiyo nashukuru demokrasia niliyoijenga imesema, na tutahitaji demokrasia iendelee kusema kwa wengine wengi katika chama hiki, na hata wengine wajifunze kwenye chama hiki. Peoples, ngojeni nikapige mzigo, nitafute wanaita, nitafute mafekeche. Unajua mafekeche? Nikatafute fedha, kwa sababu tukifanya biashara sawasawa tunatengeneza nini? Uchumi. Ninyi jengeni siasa, tutaendelea kusaidiana, tutaendelea kushauriana. Wote lengo letu la kuijenga demokrasia katika nchi hii haliwezi kufifishwa na uchaguzi. Nashukuru tumeonyesha demokrasia.
Kwa vitendo. Naondoka nikiwa na roho nyeupe sana, naondoka nikiwa very proud ya kazi niliyoifanya kwa zaidi ya miaka 30. Mungu awabariki sana, nawatakia viongozi wote yote yaliyo mema. Asanteni sana, tutaonana mbele ya safari ya japo majaliwa. Asante.
Bazecha, oh,
Peoples.
Bawacha.
Naomba kabla mwenyekiti hajatoka, kuna jambo niliacha kulisema wakati wa maandalizi ya mkutano na tulipoanza mkutano, kwa sababu sikutaka liwe associated na kampeni za uchaguzi. Kwa kweli maandalizi ya mkutano mkuu huu tulifanya kwa karibu sana na mwenyekiti. Yeye mwenyekiti na wadau wake ndio waliogharamia gharama za ukumbi wa Mlimani City, majukwaa haya, PA system, hizi screens, t-shirts zote za mkutano mkuu, baraza kuu, BAWACHA, BAVICHA, branding ya makao makuu ya chama, ukumbi wetu. Mwenyekiti, tunashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo umeifanya. Nakutakia heri, naomba uende ukapumzike. Asante sana.
Bazecha, oh, Bawacha, Bavicha.